Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya mantiqa. Lakini kadhalika katika hilo wataalamu wa ilmu ya sheria wanasema alhukmu bilmadhahiri. Hii ni kanuni inapatikana katika sheria, inasema alhukmu bilmadhahiri, siku zote hukumu huwa inatolewa katika yale unayoyaona, yani yaliyo dhahiri ndio unatoa hukumu. Hukumu huwa haitolewi kwa yale yaliyo ndani ya nafsi ya mtu. Kwa mfano, mimi nina mambo yangu ambayo nafikiria ndani ya nafsi yangu, eti wewe unanitolea hukumu. Hakunaga vitu vya hivyo. Ndio maana jambo la kwanza kabisa likawa linahitajika, kuna jambo umeliona kwangu au umelisikia kwangu au unalihisi kutoka kwangu, jambo la mwanzo inatakiwa ufanyeje? Uniulize, e bana, kuna jambo fulani nimeliona au nalisikia, likoje? Alafu mimi sasa nitakwambia lile jambo namna lilivyo. Hapo sasa utapata dhahiri yake, ndipo utaanza kushughulika na kutoa hukumu katika dhahiri ya jambo. Mtu mmoja katika wasemi wa hikma na ni mwanachuoni mkubwa anasema maneno mazito sana. Nafsi yake nimesahau, inshallah. Ila maneno hayo ambayo anasema ya kwamba ikiwa wewe upo katika sehemu yenye mwangaza, kwa maana ina nuru, unaona kila kitu. Sasa kujitia gizani, unatafuta nini kwenda katika giza? Nini maana yake? Ikiwa mwenyewe aliyefanya au anayefanya yupo, alafu wewe ukapata tabu ya kutafuta tafsiri zako wewe mwenyewe wakati mhusika yupo, kwa nini upate tabu hiyo kujitia gizani, kuwa unabahatisha bahatisha ya nini? Mfate mwenyewe, muulize jambo lako, atakupa majibu yaliyo sahihi kutokana na jambo lake. Kisha baada ya hapo utakuwa wewe upo katika nuru, huwezi kusumbuka tena katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wataalamu wa sheria wakasema alhukmu bil madhahiri, ya kwamba hukumu panahukumiwa yale mambo ya dhahiri. Hatuwezi kuhukumu mambo yaliyo siri ya mtu, anaijua yeye tu na Mola wake, alafu sisi tukamhukumu. Huyo atahukumiwa yeye na nani? Na Mola wake, kwa sababu siri kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na dhahiri tu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri. Leo tunakwenda kusoma katika fani ya mantiki, na katika fani hii ya mantiki leo tutasoma kanuni inayoitwa at-tamthil. At-tamthilu ni nini? At-tamthilu maana yake ni kufananisha vitu, ni kufananisha vitu. Ili uweze kupata hukumu ya tamthil, kufananisha vitu, basi hapa panahitaji kuna mambo ya msingi sana ili mambo yaweze kwenda. Tunakwenda sawa? Ili utoe hukumu, kuna kitu unakifananisha hiki na kile vinafanana, maneno haya na maneno yale yanafanana, lazima kuna njia za kupita ili kuifikia hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hizo nguzo zikikosekana hizo za kufikia hapo, basi kaa kimya, kama anavyosema Ibn Uthaymin, we mtu we kaa kimya haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Atamthilu tunasema nini? Huwa ithbatu hukmin lijuz'ai lithubutihi fi juz'ai akhara mushabahan lahu. Tunakwenda sawa? Tunasema huwa ithbatu hukmin, tamthili ni kuithibitisha hukumu, yaani hukumu uithibitishe sawa, lijuzai, kutokana na vipengele viwili sawa, tena vipengele viwili lithubutihi, vinavyohitaji kuithibitisha hiyo hukumu. Lazima kwanza uangalie vipengele vingapi? Viwili.
Lakini hivyo vipengele vinathibitisha hiyo hukumu fi juz'ai akhara, katika vipengele viwili tena vingine. Tunakwenda sawa? Kunakuwa kuna vipengele viwili alafu baadaye vinakuja tena vipengele vingapi? Viwili. Hivi sasa ndio vinatengeneza kitu kinachothibitisha hukumu ya hicho kitu ambacho wewe unataka kukitolea hukumu. Sijui mnanielewa vizuri hapo? Jambo tunakwenda sawa? Tena mushabahun la, ikiwa kazi yake inafananisha kutokana na hivyo vitu viwili ambavyo wewe unafananisha. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Tayib. Mithaluhu, mfano kaithbati hukmi hurmati lkhamri, ni kama vile mtu kuthibitisha hukumu ya uharamu wa pombe. Pombe ni haramu kwa uthibitisho gani ili hukumu ikaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ukimwambia fulani ni mshirikina kwa uthibitisho gani ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Sijui mnanielewa vizuri hapo? Mzee Lila, tunaenda sawa? Sawa. Tunasema kaithbati hukmi hurmati lkhamri ni kama kuthibitisha hukumu ya uharamu wa pombe linabidhi, katika pombe ambayo inaitwa bia. Maana kuna mtu akinywa bia anaona hajanywa pombe, kama kanywa kiburudisho tu fulani hivi, au marovu, sawa, au gongo, sawa. Mtu anaona labda kanywa tu kiburudisho. Sasa hukumu yake ni nini? Liannahu yushbihu lkhamra fi liskari, kwa sababu inafanana na pombe katika kulewesha. Tunakwenda sawa? Mtu akinywa bia anafanyaje? Akinywa gongo anafanyaje? Akinywa mataputapu anafanyaje? Basi kwa kuwa tayari mtu akinywa hivyo vinyangara analewa, basi jambo la kwanza kabisa tunatazama ule mfanano wa uleweshaji katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Usikurupuke kutoa hukumu kama fani hizi hauna, kaa kimya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini tunasema arkanu tamthili, kwa maana ukukufananisha kuna nguzo zake, sio unafananisha fananisha, kuna nguzo zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema litamthili arkanun, yani katika kufananisha kuna nguzo zake. Katika watu wa fani ya sheria wao wanaita al-istinbata, yani kuoanisha hiki na kile ili upate hukumu, mambo yaweze kwenda sawa sawa. Tunakwenda vizuri eh? Sasa litamthili arkanun, kwa maana kufananisha kuna nguzo maalum. La yatimu listidlalu bihi, haiwezi kutimia dalili itakayotolea hukumu katika hicho unachokifananishia, sawa. Illa inda tawaffuriha, isipokuwa zile nguzo zote zinapotimia, ili utoe hukumu ya kile ambacho wewe unakifananisha. Hapa Jafarul Barzanji kasema neno sawa, kasema neno ighatha, na kule kuna neno ighatha limekatazwa. Ili wewe uweze kufananisha na hukumu iweze kutoka, lazima kuwe na nguzo ngapi? Nne maalum. Na katika nguzo nne kuna sharti nne pia lazima zitimie. Zinapotimia ndipo unaweza kutoa hukumu ya hicho unacho kihukumu. Ukiona zile nguzo zinaenda vingine, zile shurti zinakwenda vingine, na hukumu yako inakwenda vingine, hiyo ni hukumu ya ugoko na ni hukumu ya ovyo, haikubaliki. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa sawa shekhe? Kwa hiyo la yatimu alistidlalu bihi, haiwezi katimia hukumu ya kuitolea dalili kwa hicho unachofananisha, illa inda tawaffuriha, isipokuwa pale ambapo nguzo zote nne zinapotimia, ndio tunasema sa hukumu imekaa mahala pake. Lakini kwa kusema sema tu hapana, lazima twende katika hali ya namna hiyo. Nguzo ya kwanza ni kitu kinachoitwa al-aslu, asili ya jambo lenyewe kwanza ndiyo nguzo ya mwanzo. Kiini cha jambo lenyewe ni nini? Jambo la kwanza. Nguzo ya pili alfaru, tawi ya hilo asili, ya hiyo asili yenyewe, tawi lake liko wapi?
la hiyo asli, ili uje utoe hukumu ya hicho unataka kutoa hukumu. Nguzo iko wapi? Alafu far'i iko wapi? Tawi liko wapi? Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa. Lakini cha tatu aljamiu, kwa maana umefanyaje mjumuisho wa baina ya nguzo sawa na tawi ukapata kitu kimoja. Umefanyaje aljamiu? Kwa maana mjumuisho sasa wa hali ya namna hiyo. Baada ya kujumuisha sasa, si umepata asili, alafu ukapata tawi, alafu unakusanya asili na tawi, alafu unapata kitu cha nne ambayo ni nguzo ya nne inaitwa alhukmu. Ndio sasa hukumu inakuja. Tunakwenda sawa? Ili uhukumu vizuri, lazima unachohukumu kiwe na nguzo ngapi? Nguzo ya kwanza asili ya hicho kitu chenyewe. Nguzo ya pili tawi la hicho kitu chenyewe. Nguzo ya tatu unakusanya baina ya asili na tawi, na nguzo ya nne ndiyo hukumu yenyewe. Tunakwenda sawa? Kama hauna vitu hivi, la mushahata fil istilahi. Wataalamu wa sheria wanasema hakuna malumbano katika maneno. Malumbano tunatakiwa tuyaone katika matendo, sio maneno. Maneno hapana. Eti tu mtu kaweka mustalah wake, wewe unaanza kuutolea mishipa ya shingo mustalah. Wewe vipi? La mushahata fil istilah. Katika istilaha hakuna malumbano wala mapambano, hakuna. Sawa, watu wa sheria hawajue. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sasa hii asli ni nini? Ndio tunaanza kuchambua kitu kimoja kimoja, ili kadhalika tufikie katika malengo biidhnillah. Al-aslu huwa al-juz'iyyu al-ma'lum thubuti al-hukmi lahu kalkhamri fi al-mithali al-madhkuri. Tunasema asili ni nini? Huwa al-juz'iyyu ni kuangalia vile vitu vimoja vimoja au vipengele pengele vile, sawa, vipengele ambavyo almaalum vinavyojulikana, thubuti lhukmi, katika kuthibitisha nini hukmu, kalkhamri, kama vile pombe, fil mithali almadhkuri, katika mfano uliotajwa. Ukisema neno pombe tayari akili inakwenda ni kitu fulani. Tunakwenda sawa? Maana yake ni muskirun, kinachofanyaje? Kinacholewesha katika mazingira kama hayo. Tuko sawa? Kwa hiyo kwanza unaanza kuangalia asili ya pombe yenyewe. Hiyo ni asili. Je, inaandaliwaje? Inatengenezwaje? Unapata aha, maana inatengenezwa kwa nini? Labda inatengenezwa kwa matunda. Jamani, matunda ni haramu? Si haramu. Lakini sasa asili ni nini? Asili panaanza matunda, panatengenezwa, pakishatengenezwa sasa panawekwa vitu vinabadili kutoka kuwa juisi inabadilika inakuwa nini? Pakishaanza kuwa pombe, hapo tayari panaanza kuleta shida. Tunakwenda sawa? Lakini jambo la pili, alfaru, tawi, wa huwa aljuz'iyu almatlub, nacho ni kitu ambacho kinachotafutwa katika hukumu, ithbatu lhukmi, kwa ajili ya kuthibitisha hukumu, lahu, ya hicho kinachotakiwa, yani ya hilo tawi lenyewe, kanabidhi fil mithali almadhkuri, kama vile kitu kinachoitwa nabidhi, marovu au bia, vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo tunataja bia, hatusemi pombe, tunasema bia. Lakini hili ni tawi linatokana na nini? Ni tawi linatoka kwenye nini? Kwenye pombe, ndio maana yake. Ukisikia bia ni pombe, hiyo ndio maana yake. Gongo ni pombe, hiyo ndio maana yake. Kayoga ni pombe, hiyo ndio maana yake. Mataptap ni pombe. Yani kila unasikia sijui kangara ni pombe tu. Tunakwenda pingu sijui na vitu kama hivyo, wenyewe wanajua. Sasa vikishatoka katika ile asili, unakuja katika faru, tawi, unapata tawi katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Kitu cha tatu sasa, aljamia, unajumuisha sasa baina ya asili ya hiyo pombe yenyewe na tawi la hilo pombe yenyewe. Pombe si ndio ile inaitwa gongo? Alafu sasa unakuja sasa tawi lake bia, sawa? Unajumuisha sasa baina ya pombe ya gongo na bia sawa, unapata balaa.
Alafu kisha baada hapo inakuja hukmu. Hukmu ni nini? Wa huwa alhukmu almalumu thubuti, nayo ni hukumu ambayo inajulikana kuthibiti kwake, lil asli, kutoka katika asili ya kinachoitwa pombe. Walladhi yuhawilu ithbata lilfar'i kalhurmati fil mithali almadhkur, na ambayo bila shaka yuhawilu ithbati yani inayoonyesha kule kuthibiti kwake lilfar'i, kutoka katika tawi hili, kahurmati fil mithali almadhkur, kama kuharamishwa katika mfano uliopita. Kilichoharamishwa sio bia, bali kilichoharamishwa ni pombe. Lakini pombe na bia nayo ni faru min alkhamri, ni sehemu ya nini? Ya pombe. Kwa maana hiyo na yenyewe bia ni nini? Ni pombe. Kwa kuwa bia na yenyewe ni pombe, kwa maana hiyo hukumu ya pombe ni nini? Haram. Kwa hiyo na bia na yenyewe itakuwa ni haram biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si mnanielewa vizuri hapo? Tunakwenda sawa? Sasa kaifiyatul istidlalu bihi, nataka tueleze yani vitoshelezo vya namna gani ya kuweza kuelewa sasa katika haya tunayosema istidlalu bihi, kutolea dalili. Hiya an yaamida almustadallu, huyu ambaye anayetakiwa kutoa dalili, yani kile kinachotakiwa kutolewa dalili, kwa maana hicho kitu ni haramu, yani lazima tuchegemeze ila maarifati juz'i, katika kutambua vile vitu vimoja vimoja. Tunakwenda sawa? Tena yushabihu aljuz'i, ambayo inafananishwa na kile yani vikifanana vile vitu vimoja vimoja, alladhi yutlabu, ambao vinavyotafutwa hivyo vitu vimoja vimoja, ithbatu hukmi, kuthibitisha hukumu yake. Thumma yaqumu, kisha baada ya hapo mtu atasimama bimuhawalati hasri illati lhukmi, katika kuitambua sababu ya kutoa hukumu. Sababu ya kutoa nini? Fi nuqta, katika nukta moja moja, awil wasfi, au katika wasifu wa hicho kitu chenyewe, wasifu wake upoje? Sawa. Alladhi yashtariku aljuziyan, ambapo hiyo yani hiyo sifa au hiyo nukta vitafanana zile juzi mbili, kwa maana asili na tawi lazima vifanane katika hizo juzi mbili. Fihi walladhi yasluhu lian yakuna sababan lilhukmi, tena hivyo vitu viwili ni vile ambavyo vinafaa au vinatosha kuwa ndio sababu ya hukumu. Tutakwenda vizuri, vinatosha au inafaa kuwa ni sababu ya hukumu. Thumma yathbutu lhukma, kisha alhukmu, kisha inathibitishwa hukumu sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, natoa mfano sasa hapa muelewe vizuri. Mathalu, mfano ukisema ayamida almustadallu, yani ni kutegemezewa kile ambacho kinachotakiwa kutolewa dalili. Wa huwa yuridu maarifata hukmi shurbi lkhamri annabidh, kama mtu akitokea anataka kujua hukumu ya mtu anayekunywa bia, akasema sio pombe, lakini anataka kujua sa hukumu ya mtu anayekunywa nini, ila maarifati ma yushabihuhu, lakini anataka ajue ni nini kinachofananisha hiyo bia mpaka kuitwa pombe, ni nini ndio anataka kujua, si ndio? Fi baadhi ausafihi, katika baadhi ya sifa zake, allati tasluhu li an yakuna sababan lilhukmi, ambayo inawezekana ikawa ndio sababu ya kutolewa hukumu. Wa huwa alkhamru, na ikaitwa pombe katika mazingira kama hayo ni nini? Thumma yaqumu bimuhawalati hasri sababi, kisha asimame vizuri katika kutazama na kutambua sababu zilizopelekea kufanyaje kuitwa pombe. Hurmatu shurbi lkhamri, ule uharamu wa kunywa pombe, sababu ni nini ilopelekea? Al-iskar, ni kule kulewesha. Sasa kumbe ili iwe pombe lazima iwe imeambatana na juziyati, ambazo juziyati zinafanyaje? Zinalewesha. Zikishalewesha sasa, mtu akinywa akili inaruka, anakuwa nusu mwehu nusu mzima. Akiwa katika mazingira kama hayo sasa, hata ikipatikana kitu kingine ambacho hakiitwi pombe, lakini matokeo yake yanafanana na matokeo ya mtu anapokunywa pombe, nacho ni pombe tu, sawa. Kwa kuwa nacho ni pombe, maana yake kwa mujibu wa watu wa mantiki wanasema nacho ni nini? Ni haramu katika hukumu yake, kwa sababu yale mambo manne yanakuwa yamefanyaje? Yametimia. Asili ni nini? Tumewahi kuona katika darsa tulosoma Kama mna kumbukumbu nzuri, tulipokuwa tukimsoma nyuki wakati akikusanya asali. Katika kukusanya asali alikuwa anakwenda katika baadhi ya nyuki huwa anakwenda katika baadhi ya maua au matunda, wanakusanya asali ambapo ndani yake kuna nini? Kuna hatari ya uwepo wa vileweshaji. Tukasema hydrogen zinakuwa tano, lakini zile hydrogen zinapoungana inapatikana mfumo wa aina ya gesi moja hatari sana inayokuja kulewesha katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo watu wakinywa wanalewa. Sasa inawezekana mtu akatengeneza kinywaji kisiitwe pombe, lakini kinafanya yale ambayo yanafanyika katika pombe, nacho ni haramu vile vile, kwa sababu asli ndio ile ile, faru ndio hiyo. Sawa? Kwa maana faru ni nini? Al-iskar, kule kulewesha, ndo tawi linatokana na hicho kinachoitwa pombe, ndo tawi, kulewesha huko. Kwa kuwa tawi maana yake ni al-iskar, maana yake sasa hicho kinachoitwa jina lingine lisilokuwa pombe, maadamu kinafanya matendo yale yale yanayofanyika katika pombe, ni haramu kitu hicho katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini sasa ukiona ya kwamba imetengenezwa juice haileweshi, sawa, lakini mtu akaita jina hii ni pombe, lakini haileweshi, maana yake haingii katika hukumu ya uharamu, eti kwa sababu tu kuna mtu juisi kaamua kuita nini. Ndio la mushahata fil istilah, hakuna malumbano katika mustalaha, kuita tu hakuna shida, lakini shida inapatikana pale ambapo unachokiita na matendo yake yanafanana na kilichoitiwa kwacho. Hapo lazima kuwe na shida katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kanuni inatuambia ili tutoe hukumu vizuri lazima tuwe na nguzo nne. Nguzo ya kwanza tutazame al-aslu, asili ya jambo. Na ndio maana hata sisi tunasema mtu unapomwambia mtu mshirikina, umemuuliza asili ya jambo lake unalijua?
Kweli.
Sisi tunakwenda sawa. Alafu faru tuwe na tawi. Tawi sasa linaloonyesha nini? Ni kule kulewesha, ndio tawi katika pombe. Unapomwita mtu mshirikina, je, umeshamkuta tayari amekaa pale? Muhammadi, mimi ndo sasa mja wewe ndo Mungu wangu, mimi mja wako, sasa naanza kukuomba. Ushamkuta mtu wa namna hiyo? Ushamuona? Hujamuona? Aya, faru imeshakosekana. Kwa kuwa faru imekosekana, asili ishapoteza mwelekeo. Kwa kuwa asili imepoteza mwelekeo, hukumu hamna hapo. Sisi tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo lazima tusome vitu kwa kuelewa, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie atupe uelewa mzuri. Kwa hiyo tumeona shurbil khamri, kunywa pombe kunakuwa ni haramu kwa sababu kunaleta nini? Al-iskar, kule kulewesha, si ndio? Min baini awsafi almushtarika baina alkhamri wan nabidh. Hii sasa tunaona ni sifa inayo, yani kulewesha ni sifa inayoshirikiana baina ya gongo na bia. Mtu akinywa gongo anafanyaje? Akinywa bia anafanyaje? Akinywa mataputapu anafanyaje? Akivuta bangi anafanyaje?
Alewa.
Haramu.
Asante.
Tunakwenda sawa? Kwa nini? Kwa sababu hii al-awsaf, sifa almushtarikati baina alkhamri wan nabidh, ni sifa inayoshirikiana baina ya nini? Ya pombe na bia au gongo au bia au bangi na mfano hayo, sawa? Kwa sababu ukivuta bangi unalewa vile vile. Ukiona akili zako zinakuwa sio, ndo kulewa kwenyewe huko. Kulewa sio mpaka uvue nguo, sawa? Lianna aliskara, kwa sababu kulewesha, yasluhu li an yakuna sababan lihurmatin, hiyo inatosha kabisa kuwa ni sababu ya uharamu wake. Tunakwenda vizuri? Kulewa ni kuharibu akili. Ukivuta sigara unaharibu akili, haramu.
Ndio.
Ukivuta bangi unaharibu akili, haramu. Ukinywa pombe unaharibu akili, haramu. Ukicheza kamari unaharibu akili, haramu. Haya mabeti beti mnafaa, si beti mini, si beti nini, haramu shekhe. Tunakwenda sawa?
Naam.
Asli ni nini? Asli ni kamari. Faru ni nini? Kulewesha. Yaani ukipata hata hela, siku hauna hela utaiba hata kuiba, ndio ulevi wenyewe huo.
Ndio kupata ile machangamko.
Kwa hali ya namna hiyo kamari ni haramu. Haya mabeti, si beti, si mkeka, si beti, si mtu gani, haramu mutlaka. Shauri yenu. Matawi hayo sasa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Kwa mujibu wa fani ya mantiki, katika kanuni ya tamthil tunapata kwamba kubeti kote ni haramu. Kuna lile dude lingine wanacheza cheza kamari, wanaingiza hela, linaitwaje lile? Dubu. Haya, dubu haramu vile vile. Lile dubu lile haramu, wanaingiza hivi hela sijui nini, linaitwa dubu eh? Bwana, haramu vile vile, dubu haifai. Pool table. Pool table ni anasa.
Wanaweka hela na yenyewe.
Wanaweka hela haramu vile vile. Kama ukiweka hela katika masuala, yani jambo lolote likishaingia kamari, faru kwa mujibu wa watu wanaosema linakuwa na asli na faru, alafu lina jamia, sawa, linakusanya, alafu tunapata hukumu sahihi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo haifai dubu, halifai pool table, mnaweka mahela halifai na vinginevyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuondolee mashakili haya. Kwa hiyo kuanzia leo vijana, hakuna kucheza kamari. Ukicheza kamari ni kama vile umelewa, sawa? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho niseme tu Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie kila la kheri. Lakini kabla ya hapo, hebu nikupeni wasia kidogo. Wasia ambayo ninayokupeni ni kwamba jitahidini sana hata katika kusoma kwenu mwe mnasoma kwa mashehe mbali mbali tofauti tofauti. Na ukitaka kupata ilmu soma kwa wale ambao yani msimamo wako unafanana nao na wale ambao msimamo wako haufanani nao, utapata ilmu. Lakini ukisoma kwa wale ambao msimamo wako unafanana nao tu, ni sawa na mtu aliyofungiwa ndani ya chupa na atabaki humo akihisi maisha ndo haya tu, nje hapo hakuna maisha. Sisi tunakwenda vizuri eh? Utlubul ilma ala a'lamihi watlubul hikmata inda alhukama. Wasemi wanasema tafuta ilmu kwa wenye ilmu zao, alafu na utafute hikma kwa watu wenye hikma. Ukitaka wewe kuwa ni dereva alafu unakwenda kwa mtu wa fiqh, nimekuja unifundishe udereva utaua watu itakuwa ni hatari. Sasa inshallah, kingine, usikubali kujisomesha mwenyewe. Unakwenda dukani unanunua kitabu, eti umenunua ilmu unayo nyumbani. Umeumia shekhe, kwa sababu kupatia kwako kutakuwa kudogo, kukosea kwako kutakuwa kwingi. Na kukiwa kukosea ni kwingi, utawatuhumu watu, na ukiwatuhumu watu utawapa ukafiri. Alafu siku isiyojua watu ukafiri unakurudi wewe, ni hatari sana. Kwa hiyo kabla hatujahukumu lazima tusome sana na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu na uelewa. Kutamka tamka lugha ya Kiarabu au maneno ya lugha ya Kiarabu sio elimu jamani, na wala kunukuu maneno ya wanavyoni bila utaratibu sio ilmu, bali maneno ya wanavyoni ni sababu ya wewe kupatia nini ilmu biidhnillah, ni wasila tu. Sawa, wao wamefanya juhudi ndio maana wakaandika hayo walioyaandika. Lakini tukae sana kwa wale aima wa zamani, masalafi wale wa zamani wale, maana kuna masalafi wa hivi sasa mtihani, kila mmoja anakuja na lake. Hatusemi kwamba hawafai, wanafaa, lakini tuwe makini sana. Sio kila mtu anafaa kuchukua fikra zake, ingawa fikra zake zinaweza kupa mwongozo mzuri wa kufikia katika malengo yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na msiwe katika jambo hili. Kuna watu wapo katika majambo haya kwamba akisema shekhe wake basi hata mtume anasubiri hapo. Yaani sasa hivi kuna mitume katika Waislamu, akisema yeye kama anapokea wahai vile, hakuna mtu mwingine anaweza kumwambia hapa bana hapana, au hakuna mtu mwingine anaweza kusema jambo lingine likawa linafaa, hakuna, ni yeye tu. Sasa si mtume huyo. Yaani kuna watu washafanywa wao mitume na wao wenyewe washajifanya mitume, wanapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yule kakosea, mimi ndio nimepatia. We nani? We nani? Eh? Kila siku upatiage wewe, we nani? Eh? Na wengine wamekuwa wao ndio musahihin, wanaosahihisha watu. Utakuta mtu kaongea kitu anakuja yeye, huyu fulani kaongea ukweli kabisa, ukweli. We ni nani mpaka uwe wewe ndio musahihu? We ni nani? Silsila ya ilmu yako unaijua? Kuna watu silsila ya ilmu yao hawana. Silsila ya ilmu yao ni Google, ndio mwalimu wao.
Hatukatai Google kama kuna mambo ya maana kuchukua, hatukatai, lakini panahitaji akili ya ziada sana, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya Kiyahudi huko. Sasa unaweza ukajikuta umechovya chovya ukadondokea kwa Myahudi alafu unaleta kwenye Uislamu. Hii ni hatari. Lazima uwe na silsila ya ilmu. Silsila yako ya ilmu inatoka wapi? Alifu nimesoma kwa Sheikh ambaye ni Sheikh Ahmad Salum Katanga, ndio kanifundisha alifu. Baada ya pale nikaenda Madrasatur Rahman. Madrasa yetu ilikuwa inaitwa Rushduddin, ujue silsila hiyo ndo nakupa.
Naam.
Na mimi silsila yangu namshukuru Mwenyezi Mungu katika ilmu na njia ambayo inafika mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Mwalimu wangu wa mwanzo kabisa anaitwa Ahmad Salum Katanga, Sheikh Ahmad Salum Katanga, katika madrasa iliyokuwa nyumbani kwetu inaitwa Rushduddin pale Rutale. Baadaye nikatoka nikaenda Ar-Rahman, mwalimu wangu akawa anaitwa Mwalimu Kisesa pamoja na mwalimu Masumbuko. Baadaye akaja Mwalimu Musa Khalfani. Baada ya hapo nikaenda Husnul Ghazal, nikakutana pale na Sheikh Hatibi Madina, akiwepo Sheikh Mustafa bin Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini akiwepo mwalimu wangu Mwalimu Isa Yusuf Huledi akiwa pale. Kwa hiyo nikachukua pale majambo. Baada ya pale nikatoka nikaenda Ghazal Muslim School. Ghazal Muslim School nikachukua majambo kutoka kwa mwenyewe gwiji Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na gwiji Sheikh Umar Himidi Mkunda, Mwenyezi Mungu awarehemu na ajalie makaburi yao yawe ni viwanja katika viwanja vya peponi, na kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe.
Allahumma amin.
Baada ya hapo silsila ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe ambayo ndio amenishibisha sana majambo haya, ukifuatilia vizuri, siku moja nitakupangia hapa silsila, darasa letu leo halitoshi, utaona inavyokwenda mpaka tunakwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu yani silsila inavyokwenda inavyokwenda inavyokwenda, yani mimi inawezekana nikawa ni mtu wa 75 76 hivi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale wa mababu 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 mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi inatia raha. Sasa wewe kazi yako unasoma soma, ueleweki umesomaje, ueleweki utaratibu wako, lazima uwe una adabu tu. Utakuwaje na adabu kwa mazingira hayo? Alilmu bila adab jahalun. Mmoja anasema ukiwa na ilmu hata iwe namna gani, adabu huna, wewe ni mjinga tu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Adabu ndio waru, ndio uchamungu, adabu ndio nidhamu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Inshallah niseme Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu unayaridhia na tunapata thawabu, ya Allah apelekee thawabu mashekh zetu pamoja na wazazi wetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.